Kubwa sasa leo ngoja nikurudishe mpaka 2021, nadhani wewe kuna kitu utajifunza. 2021 mwanakitaa, kama sikosei ilikuwa ni mwezi wa 9. Sikumbuki vizuri mwezi, lakini kuna brother mmoja ambaye tunaheshimiana sana mpaka leo alinifuata akawa ananichallenge kidogo kuhusu biashara yangu, yani kwamba hivyo biashara yako kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi hivyo, kwa mwezi, kwa wiki hivyo. Hasa mimi ni moja ya maswali ambayo siwezagi kujibu mpaka leo. Yani siwezi kujibu, yani hata ukiniuliza approximately hivyo. Kwa hiyo nikawa namjibu kitricky tricky hivyo. Baada ya hapo akawa ananiintroducea biashara ambayo yeye ameshaanza kuifanya almost mwezi, na akawa ananitamanisha hela ambazo yeye ameshazipata. Na hiyo biashara ilikuwa ni hivi mwanakitaa. Yani hiyo biashara wewe inabidi uweke hela. Ukishaweka hela unapewa matangazo ya watu. Una comment na kulike if I'm not mistaken, then unapata hela. Na the more unaweka hela nyingi ndo the more ambavyo unapata matangazo mengi. Na sasa mimi kawaida yangu ni kwamba kuna hasara nishazipataga huko nyuma, kuna biashara nishaifanyaga ya chips pia nishafanya, nilifanyaga kwa kurupuka. Tokea pale nilisemaga mimi siingii kwenye biashara mpaka mimi mwenyewe ni cha kwanza niwe na dream, au mimi mwenyewe nimepangaga muda mrefu kuifanya, au hata kama utaniletea lazima nifanye research. Kwa mimi kwa sababu ni biashara ambayo hata kuna baadhi ya watu niliona wameng'atwa na nyoka, biashara za namna hiyo za kwamba mimi sihusiki ila niweke hela. Nishaonaga watu wameng'atwa na nyoka, kwa mimi sikutaka. Kwa wakati naendelea kumwambia kwamba mimi hii biashara siwezi kuifanya, akawa ananionyesha kwamba yeye ashapata, na anakuonyesha kabisa kwenye dashboard yake amepata hela nyingi, na akawa anaonyesha kuna baadhi ya watu ambao amewaunga. Kama baada ya miezi 6 au 7 nikaja kukutana naye. Nikamuuliza sasa, brother, bado unaendelea kupiga hela? Ndo akaanza kunisemea kwamba mdogo wangu ile sio biashara. Na ngoja nimpigie moja wa watu ambao tayari waliwaunga hapa. Ili msije mkaona kwamba labda ninachokiongea ni cha uongo. Na kuna kitu mwishoni nitakuja kukielezea hapa mwanakitaa, nadhani kitakufundisha zaidi. Apokee tu. Ehe, amepokea.
Hello?
Ndugu yangu,
Naam ndugu yangu, da ndugu yangu kwema?
mambo vipi?
Salama salama ndugu yangu. Kitambo ndio na ili ndugu yangu kitambo sana ndugu yangu hujapatana.
Noma. Hivi unakumbuka 2021 ile biashara ambayo alituleteaga blaza ile ya kwamba sijui ukiweka hela sijui unapewa matangazo.
Wapi ndugu yangu? Nimekumbuka ndugu yangu. Ah, sikia.
Unaikumbuka ile?
Ilikuwa inaitwaje najua? Yes style, yes style.
Iko inaitwa Yes Style. Ile unapewa matangazo ile.
Kaka. Una click labda kama link fulani hivi. Alafu unaingiziwa hela fulani hivi. Ah kaka, ule mchongo ule uache ndugu yangu, wezi watupu bwana.
Hivi wewe ulishiaga wapi? Wewe mwenyewe si ulijiunga ile?
Kaka nikwambie sana, nikwambie ilikuwa ni hivi ndugu yangu. Bro mango na aliniletea mchongo bro, akaambia hii link nasikia ipo, weka hela yako kidogo, afu kila siku ya Mungu huo una kama una click ile link.
Ndio.
Kweli siku ya kwanza nimejoin vizuri link ika click vizuri ndugu yangu, hela kabisa mambo ilikuwa ina hata, lakini ile hela ilikuwa naipata baada ya kama siku kama tatu, sijui tatu kama nne, sikumbuki vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa the more Mungu utaweka hela afu una vile vya.
Ndio the more unapata hela zaidi.
Sasa mangu bro mangu aliweka yeye kama milioni kama sio 10 ni 12, sikumbuki vizuri ndugu yangu, lakini mimi kwa kipindi kile niweka kama milioni hivi ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya wiki moja ndugu yangu, watu wale wangu hawapatikani, link mangu hazionekani ndugu yangu, ilikuwa ni noma. Kaka, hizi link achana na mjomba, achana nazo hizo link
No. Kwa mtu sasa hivi akikwambia biashara za kuweka hela sijui, alafu sijui uclick sijui uangalie movie.
kaka, kaka, ule ni wizi mtupu. Ndio ule siku ya kwanza hivi mangu unaweza ukaweka hela uka click link na ukatoa hela vizuri tu ndugu yangu, wanakutamanisha kama baada ya mara tatu ukiweka tu mzigo tu mzuri ndugu yangu.
Ukatoa.
Ah kaka, au yes,
Basi shukrani ndugu yangu, asante sana.
haina shida ndugu yangu, nashukuru sana.
Na sasa wanakitaa, nilikuwa nataka nimuulize huyu, hamna kitu ambacho tulikuwa tumeongea naye. Nilikuwa nataka tu huyu alikuwa na experience kwa sababu yeye aliingia. Umeona yeye alipata hasara ya milioni, kakake alipata hasara ya milioni 12 na kakake mwingine alipata hasara ya milioni 3. Maana yake nini mwanakitaa? Kuna kitu ambacho niliwapostia juzi, baada ya kuwapostia watu walicomment pale, na kuna mtu naye mwenyewe alinielekeza vizuri. Sijaelewa vizuri, lakini so far nilielewa huo mchongo upo kama huu mchongo ambao jamaa ameusema. Sijui ulikuwa unaitwaje, sijui nini, sijui Yes Style, sijui kitu gani, lakini hasara ndo alizozipata ni hivyo. Maana yake nini mwanakitaa? Huku mitandaoni kuna vitu vingi sana ambavyo vipo. Sikukatazi kufanya kama unataka kufanya. Ila mimi kitu ambacho naweza kukuambia mwanakitaa, ukishaona biashara Biashara ambayo wewe cha kwanza uione, ila wewe inahitajika uweke hela, afu kuweka kwako hela sijui inabidi upewe task fulani, task ambayo wewe ukiangalia tu unaona hakuna mfumo wowote ambao utakupa hela. Mwanakitaa cha nao. Kwa mwanakitaa, mimi leo nataka nikwambie tu hivyo kupitia ule mchongo ambao niliwapostia juzi kwamba nataka kujua, sitaki kuutaja sana, ila sijui inaitwa El nini, sijui kitu gani. Inatakiwa kuwa makini. Sijasema kwamba ni utapeli, sijasema sio utapeli. Wewe tu unatakiwa ulete na hii, kwa sababu nimeona inaelekeana vile vile na hii hapa ambayo jamaa walipigwa hizo hela. Sababu wao mwanzoni walitoa hela na mimi nilikuwa naona na ningekuwa natamani mimi ningetamani. Lakini mwisho wa siku mwanakitaa, you have to be very careful kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Ni kweli hatuna kazi, ni kweli kazi ni ngumu, ni kweli hela ni ngumu, lakini hela ambazo tunazitafuta tujitahidi sana namna ambayo tunaweza kuzitunza. Stay safe mwanakitaa. Ciao.